Na alama moja moja. Ukiangalia mwenendo wa ligi kuu wote mnagombania ubingwa. Hii alama moja moja inamaanisha nini kwa Young Africans na inamaanisha nini kwa Simba? Na ukiangalia wamewazidi kama point 6. Alright.
Wow. Toka ligi kuu imeanza nimeshuhudia michezo miwili mikubwa mitamu. Mchezo wa kwanza nilioshuhudia ni Simba na Dodoma Jiji. Was very tough game. Fantastic. Bonge moja ya game. Ile ndio inaitwa stiff competition, inasema ni stiff competition ndio ile. Yaani ni mchezo ambao mpaka firimbi ya mwisho kila mmoja anaamini anaweza kashinda alafu amshindi. Si umeelewa? Game tamu. Simba anahangaika kila wakati afika kwenye boksi, magoli haingii, nguzo tu. Dodoma wanahangaika. Si unaelewa? Game ya kwanza, game ya pili nimeona juzi New Amaan Complex. Simba anamuuliza maswali magumu nani? Yanga Afrika. Pedro anauliza maswali magumu na Steve Barker. Pacome yuko wapi? Anauliza ni Yanga hii au kuna nyingine? Sina skana mpima umri Mr. Carbon 14 ni Bese Guehe anauliza wachezaji wa umri wachezaji wa Yanga, huu umri wenu mliweka na makaratasi ndio huu au kuna mwingine? Anawafungasha kama kijiji kuanzia kwenye kata, ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya. Wachezaji zaidi ya 9 anawakimbiza hivi. Libasse Gueye, Libasse Gueye, Suma muona alivyokuwa anamvua na kumvalisha Shabalala, anamvua anamvalisha, anamvua anamvalisha, anachukua mpira anamwambia Shabalala njoo. Shabalala akienda anapigwa chenga, si umeelewa? Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio mechi nyingine tamu na bora kubwa niliyoiona mimi, mechi nzuri iliyojaa mafundi, ladha ya mpira, ball possession nzuri, watu mpira tumekuwa entertained. Unajua moja ya raha za kuangalia mpira uwanjani, uenjoy, ufurahi. Mechi ya juzi watu wamefurahi.
Yanga wanadai ya kwamba kama mlishindwa kuifunga Yanga ile ya Zanzibar, basi hamtakuja tena kuifunga Young Africans katika ligi kuu msimu huu.